Ibrahim. Yusufu alizaa watoto wawili, akawaita majina ya mapito yake. Mmoja akamuita MANASE, mwingine akamuita Efraim. Haleluya. MANASE tafsiri yake ni Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 41 na mstari wa 30, mstari wa 51. Mwanzo 41 51, Biblia inasema hivi: Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza MANASE, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Mungu amenisahaulisha taabu. Ni kukubali kutoka kwenye msimu au kutoka kwenye misimu mibaya. Lazima ukubali kutoka. Na Yusufu alikubali kutoka, akasema enough is enough, nilivyolia inatosha, Mungu amenisahaulisha mateso yangu yote. Unaweza kuona kwenye reflection yetu pale kwa haraka asubuhi ya leo. MANASE tafsiri yake ni Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. MANASE, MANASE, MANASE. Na mimi nasimama hapa kukutangazia MANASE kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, oh my God. Kama ningeambiwa katika hii Kwaresma yote nimefundisha nini, nataka niseme ninahitimisha darasa hili asubuhi ya leo kumtangazia kila mmoja MANASE ya kwake. Washindi wachache wangesema amina. Ninatangaza MANASE, na iwe MANASE, na itokee MANASE, na iwe MANASE katika mikono yako, katika kazi ya mikono yako, katika familia yako, na iwe MANASE. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, ninakutangazia kwa neno la Bwana, Mungu atakusahaulisha taabu zako zote. Oh my God, oh my God. Sijui kama kuna watu wangapi wanaonielewa. Nasema Mungu atakusahaulisha taabu zako zote, sio taabu moja, zote kabisa. Yeye atakusahaulisha. Washindi wachache wanaosema MANASE, wanaoamini juu ya MANASE wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Si kwamba wewe utajitahidi kusahau, si kwamba wewe utajitahidi kusahau, utajitahidi kuchoma dayari zako za mateso. Mbingu zitakusahaulisha. Hey, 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 hey. Ukituona tunahubiri hapa, Bwana ametusahaulisha mateso. Bwana ametusahaulisha mateso yetu. Ukituona tuna furaha, Bwana ametusahaulisha mateso. Ninatangaza MANASE. Wako wapi washindi hapa wanaweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Kwenye familia yako na iwe MANASE, kwenye kazi ya mikono yako na iwe MANASE, kwenye karama na kipawa na iwe MANASE. Mungu akakusahaulishe taabu zako. Niwaone washindi wa MANASE asubuhi ya leo, wanaohitimisha asubuhi ya leo, washindi wa MANASE. Nisaidie kuwatikisa watu wawili. Oh my God, nisaidie kuwatikisa kwenye bega. Mwambie Mungu akusahaulishe mateso. Mwambie Bwana atakusahaulisha mateso. Mungu atakusahaulisha taabu zako zote. MANASE, sahau mateso. MANASE, sahau taabu. Bwana atakusahaulisha taabu zako zote. Nione washindi wanaompigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Nami ninasimama kwenye hii madhabahu kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Bwana, ninatangaza waziwazi asubuhi ya leo, na iwe MANASE kwenye maisha ya kwako. Mungu atakusahaulisha taabu zako. Mungu atakusahaulisha mateso kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo taasisi, mateso ambayo umepitia. Bwana Mungu wa Ibrahimu ninayemtumikia kwenye madhabahu hii, niliyehubiri kwa siku 40 asubuhi ya leo, na iwe MANASE kwako. Washindi wachache wangesema amina, wangempigia Jehova. Watu watakukumbusha, hivi mbona siku hizi unaongea na fulani? Hivi mbona siku hizi hauliagi tena? Hivi mbona siku hizi hauna tena sonona? Mbona siku hizi hautembei tena kwa huzuni? Utasaidia kumwambia ni MANASE, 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 MANASE. Wengine watakuuliza, wewe ulikuwa unanukaga madeni kwenye vikoba, ulikuwa huwezi kufanya marejesho, benki ulikuwa huwezi kufanya marejesho, ni nini kimetokea? Mwambie tumehitimisha kanisani na mchungaji Kimaro. MANASE, MANASE. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Pigie Jehova vigelegele. Bwana atakusahaulisha mateso. Wengine watakuuliza, Yule mtoto wako mbona alikuwa anavuta bangi shule mpaka shule, amefukuzwa kila mahali, mwingine amehama nyumbani, imekuwaje leo ndio wanaohudhuria Morning Glory asubuhi? Tanisaidia kuambia MANASE, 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 Mungu amenisahaulisha. Nataka nikuambie, si wewe utakayesahau, lakini Mungu atakusahaulisha mateso yako yote. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Piga vigelegele Yesu asikie.